Nzuri, si ndio tumekuwa tukingojea sisi wote? Haya, tunashukuru sana kwa gavana wetu kwa sababu ya kutetea Enterprise and Cooperative Fund, lakini tunaita Wezesha Biashara Funds. Tumesema tuipe tu jina moja. Kwa hivyo sasa, bila kupoteza wakati, ningependa kwanza staff wote ambao wanafanya kazi kwa Department of Trade, tafadhali amkeni, tusimameni mahali ambapo mko, tuweze kuwapigia makofi kwa sababu gavana wetu, hawa watu wamekuwa watu wa maana sana sana sana, wako kila mahali, hata huko nje. Asanteni sana. Naona wengine wako kule nje, wamefanya kazi nzuri sana, ndio wamekuwa kusaidia kumobilize na kuleta vikundi pamoja, kutengeneza vikundi na pia kuwahamasisha kuhusu mambo ya Enterprise Fund na pia Cooperative Revolving Fund. Kwa hivyo tunawashukuru sana, mbarikiwe sana na Mungu. Na pia ningependa kusema asante sana kwa CEO Kurgat na pia Sang na pia CEO Koech pia ambao wamekuwa kusaidia sana katika kazi hii ambayo itakuwa rahisi, lakini tumefika mahala hapa kwa sababu ya ile kazi ambayo wanafanya. Bila kupoteza wakati, sasa ningependa kuwaambia na kuwasema kwa vikundi zote ambazo ziko hapa Nakuru County, na kwa sababu ninajua Your Excellency the Governor, hii mambo kuna watu wamekuwa wakisema ni propaganda, wengine wanasema hii ni stori za jaba, lakini sasa mnaona hii si story ya jaba. Hii pesa iko na iko katika akaunti za KCB, na hapo ndio watu wanaenda kufanya applications. Jana niliona mtandao wa governor alipopost hiyo mambo ya hii pesa, niliona watu wengine wakisema ni criteria gani inatumika kupatiana hizi pesa. Criteria ni rahisi sana. Wewe kama uko na kikundi na mumeregister na mko na certificate ambayo iko valid na ambayo iko updated na watu wa social services, mnaenda pale KCB na hiyo certificate yenu, mnapeana certificate yenu, na kama hamuko na account hapo KCB, mnaweza kudemonstrate ati kwamba kuna mahali pengine mmekuwa mkifanya nini, banking. Kwa hivyo mna demonstrate na kupeana statement, mnaileta hapa KCB hiyo statement yenu, mnakaguliwa. Kama kule kwingine mmekuwa na zaidi ya mwaka moja na mmekuwa pamoja, mmekuwa mkikutana, mmekuwa na minutes na mkubaliane pia mnataka hizi pesa kwa njia ya minutes.